Refresh.
Tukirudi kwa walimwengu, kwa kuwa kesho ni kilele cha kampeni yetu ya Superwoman, siku ya wanawake duniani. Leo walimwengu tupo tofauti kidogo. Tumezungumza na mastaa mbalimbali wa kike kuelekea siku ya kesho pale Mlimani City, wanalipi la kuambia wanawake wenzao?
Wanawake wote walioko Dar es Salaam waje kuhesabiwa, yaani Superwoman jitokeze kuhesabiwa. Na tunaposema jitokeze kuhesabiwa, usikubali kuwa siri, kwa sababu wanawake wengi tunakuwa siri. Mwanaume anakupenda alafu anakuweka ndani, alafu akuonyeshi kwa watu. Jitokeze, watu wajue kama uko naye, watu wajue kwamba uko na fulani.
Wanawake wa Dar es Salaam, kwa sababu Mlimani City panafikika, kikubwa ambacho tunaweza kuwaambia ni kwamba tukutane tu Mlimani City tarehe 8 mwezi wa 3, lakini hata wale ambao wako nje ya Dar es Salaam watufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii. Unajua tunapokutana wanawake wengi sana pale, wanawake wana shuhuda zao, wanawake wana mambo yao. Yaani huwezi ukakosa kitu kutoka kwa mwanamke yeyote ile, hata kama anauza karanga, hata kama anauza biskuti, hata kama ni CEO. Yaani kwa mwanamke yoyote yule unapozungumza naye lazima utapata content, lazima ana jambo la kuzungumza nawe. Kwa hiyo wanawake wa mikoani ambao wako nje ya Dar es Salaam watufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tukio ambalo litafanyika Mlimani City litarushwa live.
Mi naweza tu kuwaambia kwanza wasikate tamaa, kwa sababu at the end of the day usikate tamaa kwa sababu ya watu. Wasisikilize watu. Fanya kile ambacho unajiamini wewe kwamba unakiamini. Unajua kuna baadhi ya vitu mtu anaweza kusema wewe mtu anafanya kitu fulani, anafanya kitu fulani. No, usisikilize mtu. Kwanza jiamini. Hakuna kitu hakuna mwanamke mzuri ni yule mwanamke ambaye anajiamini na kile anachokifanya. So jiamini, usikate tamaa. Yaani kila siku mimi hata nikiingia Insta live wapi nawaambiaga watu don't you ever give up. Usiwahi kukata tamaa kwa sababu hujui ni lini. Unaweza ukakata tamaa leo, kumbe Mungu alikupangia kesho. So usiwahi kukata tamaa. Kama una tatizo, unajisikia kukata tamaa, lia, yani lia garagara chini. At the end of the day, amka, futa machozi, songa mbele.
Mi nadhani ni moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo havitakiwi kusahaulika, kwa sababu kwanza hii sehemu haina kiingilio, unaona. Alafu pili, watu wanakutana na watu wao ambao huwa wanawaona, labda tunamuona labda Malkia Karen kwenye TV, lakini leo tuko naye hapa live, tunamuona ameanzisha labda biashara yake ndogo, lakini na mimi kumbe naweza nikauza juisi, kumbe mpaka Malkia anauza juisi, maana hata mimi naweza nikauza juisi. Kwa hiyo mtu yote asijikatie tamaa na biashara yake, lakini pia Wasafi tunawashukuru kwa kutusogeza na mashabiki zetu kama hivi leo tumeweza kuwa nao, kupiga nao picha, kuongea nao mambo mawili matatu. Yeah.
Kwa kweli kwa upande wao kama Wasafi wanafanya vizuri kiukweli. Wana uwezo wa kuwashawishi watu na wakafanya kile kitu ambacho ni sahihi kabisa. Kwa hiyo waendelee kuwaita kwa staili yao ambao wanaifanya, ni kitu kizuri zaidi kwa kukutanisha wamama wengi kwa wakati mmoja. Unajua kuelimisha mtu ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo kuna wamama wengi ambao wamekaa majumbani, lakini wakisikia kwenye redio kwamba Wasafi wanafanya hivi na hivi na hivi, wanakusanyika kwa pamoja na wanasikiliza kilichoitwa pale. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na waendeleze moyo huo huo kwa kukutanisha watu kwa pamoja.
Superwoman wako ni nani?
Superwoman wangu bwana, mimi ni mama yangu mzazi, anaitwa Theonestina Kokwenda Rwezaula. Nampenda sana.
Kwamba superwoman wangu walili wa mwanamke yoyote ule atakuwa ni mama yake obvious. Na kwa nini yeye? Unajua mimi na ndugu zangu tumelelewa na mama yetu kwa 90%. Sisi mzee wetu amefariki tukiwa wadogo sana. Kwa hiyo majukumu yote imagine ya watoto watatu ameyabeba yule mwanamke. Na mind you alikuwa hana kazi, lakini alitulea kwa biashara, alitulea kwa miradi midogo midogo. Ilifika kipindi akaacha kazi, sasa akasema kwenda na kurudi nadhani siwezi kupata pia muda mzuri wa kukaa na watoto wangu. Kwa aliacha kazi akaanza biashara za hapa na pale ambazo zilikuwa zinamfanya anatukutanisha, tunakaa muda mrefu tukiwa na mama. Kwa hiyo ni superwoman wangu kwa kweli, amehaso, alipambana. Mi mama yangu leo hayuko katika uso wa dunia, lakini kila siku huwa natamani awepo ili aone kwamba alipanda mbegu njema ambayo sasa hivi imechipua.
Mama yangu mimi ni superwoman, like she works really hard despite ya kwamba mimi nampush, you know, when I get something nampush, but still she's working really hard for hers.
Wanawake ni viumbe wa kipekee, wanatakiwa wajue hilo, kwa sababu uwepo wao ndio umefanya mpaka uwepo wa watu wengine kwenye dunia nzima. Wameweza kutoa maraisi, wameweza kutoa mawaziri, wameweza kutoa watu mbalimbali, wameweza kunitoa mimi mfanyabiashara mkubwa wa juice. So wasikate tamaa katika chochote wanachokipitia. Tumeshazoea wanawake katika jamii huwa wanaonekana kama hawawezi, ama wameshapewa ile kwamba wewe ni mwanamke lazima uwe chini, lakini sasa hivi tunaona wanawake ndo wanapewa mpaka uongozi mkubwa, tunashikilia mpaka nchi bro.
Lakini nikukumbushe tu ufike bila kuchelewa siku ya kesho, kwa sababu kiingilio ni bure, lakini pia hamna sare. So kama mwanamke hakikisha unafika siku ya kesho pale Mlimani City kwa pamoja kwa ajili ya kilele cha Superwoman. Yako mengi ya kujifunza, kuburudisha and so much more. Lakini nikukumbushe tu mgeni rasmi ni Mheshimiwa Spika Tulia Ackson.
Refresh.